إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akituelekeza katika kumwiga mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, atuambia katika suratul Ahzab: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, muna nyinyi waumini kwa mtume wenu sallallahu alayhi wasallam mfano mzuri wa kuiga. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, kwa wale wanaomtarajia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa watakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na wajua kuna siku ya mwisho ambayo watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuhesabiwa, na wale wanaomtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Muna mfano mzuri kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na aya hii yamwelekeza Muislamu kujaribu kujifananisha na mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri atakavyoweza. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mkimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya nyinyi kuongoka na kuona ile haki ilivyo kama alivyokuja nao mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, katika mambo ambayo aliyokuwa akiyafanya mtume sallallahu alaihi wasallam ya khairi ni KUKITHIRISHA amali ya saum. Na tukizungumzia saum, yaingia ndani yake saumu ya faradhi ambayo ni ya mwezi wa Ramadhan, na KUKITHIRISHA kufunga saumu za sunna. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sawmu junnah wa hisnun hasinun minan nar. Rawahu Ahmad wal Bayhaqi rahimahumullah ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza fadhila kubwa ya ibada ya saum asema, as-sawmu junnah, saumu ni kinga inayomkinga Muislamu kutokamana na maasiya na kumkinga Muislamu kesho akhira kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa hisnun hasinun minan nar, na saumu ni ngome yenye nguvu inayomuhifadhi mu'min kutokamana na moto wa jahannama, wal iyadhu billah. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi ameeleza fadhila kubwa za kufunga mutlaqan. An Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan yud'a yawm al-qiyamati yuqalu ayna as-sa'imun faman kana min as-sa'imin dakhalahu ومن دخله لم يظمأ أبدا. رواه الإمام الترمذي وحسنه العلامة الألباني. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna mlango unaojulikana kwa jina la Ar-Rayyan. Kutanadiwa siku ya kiyama, wako wapi wale waliokuwa wakifunga? Watakuja wale waliokuwa wakifunga. Ikiwa umo katika wale waliokuwa wakikithirisha kufunga ibada ya saum, Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza kwa fadhila zake katika pepo yake kwa mlango unaoitwa Rayyan. Qala sallallahu alaihi wasallam, waman dakhalahu, yoyote katika wao atakapoingia katika mlango huu, lam yadhma abada, huyu hataipata kiu tena abadan, milele. Na hii ni fadhila kubwa aieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani yake kuna mahimizo kwa Muislamu kukithirisha ibada ya saum, kufunga Jumatatu na Alhamisi, saumu ya sita, kufunga Arafa na nyinginezo katika ibada za saumu za sunna alizotuelekeza nazo na kutuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha an-nasu ibadallah. عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. رواه الترمذي. عباد الله، katika miezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga ibada ya saum, alikuwa akikithirisha ibada ya saum ni mwezi wa Shaaban, ambao biidhnillahi ta'ala uko mbele yetu. Baada ya siku mbili au tatu utaingia mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu alikuwa akikithirisha kufunga mpaka Ummu Salama radhiyallahu anha, ummul mu'minin, asema: ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'ain, akifunga miezi miwili ya kufuatana, illa Sha'ban wa Ramadhan, isipokuwa mwezi wa Sha'ban na mwezi wa Ramadhan. Pamoja na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hafungi mwezi mzima kamili wa Sha'ban, wala hajawahi kuufunga mwezi kikamilifu isipokuwa mwezi wa Ramadhan, lakini kuonyesha namna alivyokuwa akikithirisha kufunga katika mwezi wa Sha'ban. Taqulu Aisha radhiyallahu anha: lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam لشهر أكثر صياما منه لشعبان، كان يصومه أو عامته. رواه النسائي. Aisha radhiyallahu anha asema hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wowote akifunga sana kama alivyokuwa akifunga katika mwezi wa Shaaban. Alikuwa akiufunga mwezi mzima wa Shaaban, au alikuwa akifunga masiku mengi katika mwezi wa Shaaban. Na ilivyothubutu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga masiku mengi katika mwezi wa Shaaban. Ibadallah, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akikithirisha sana kufunga mwezi wa Shaaban, bali kufikia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wasema, wa kana ahabbu as-siyam au wa kana ahabbu as-sawm ilayhi fi Shaaban. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam somo anayoipenda zaidi ni kufunga katika mwezi wa Shaaban. والحديث رواه الإمام أحمد والطبراني وحسنه العلامة الألباني. عباد الله، أسامة بن زيد رضي الله عنه يقول: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. يا رسول الله، sijakuona ukiwa wafunga sana katika mwezi wowote wa mwaka, akikusudia ibada ya somo ya sunna, kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: dhaka shahrun yaghfalu anhu kathirun minan nas, huu ni mwezi ambao wengi katika watu wa katika ghafla, baina Rajab wa Ramadhan, baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na ndiyo mwezi ambao amali za mwaka mzima hunyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, na mimi napendelea zaidi amali zangu zinyanyuliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mimi nimefunga. Rawahu an-Nasa'i. Ibadallah, tufanye bidii katika kuifanya ibada hii ya sunna ya kufunga katika mwezi wa Shaaban. Jambo la kushangaza ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi wakiambiwa ibada za uzushi katika dini ya Allah, utawaona ni wepesi katika kuzifanya ibada kama hizo. Sasa ikija katika ile haki na ukweli kuwa hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi katika sisi hufanya uvivu tukarudi nyuma na kuiwacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa sio wajibu kwa mtu kufunga kwa wingi katika mwezi wa Shaaban, lakini tuna mfano mwema kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jana au juzi watu wametungiwa hadithi za uongo zikasingiziwa kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema. Watu wakafungishwa katika tarehe 27 ya mwezi wa Rajab kwa madai ya kuwa ndiyo siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa safari yake ya haki ya Isra wal Mi'raj. Na si kweli, wala hakuna hadithi yoyote iliyothubutu kueleza kuwa ni tarehe ngapi jambo hilo la kheri na haki lililotokea. Lakini wakatokea watu wakafunga, na hawa hawa lau kama wataelekezwa sasa katika sunna kikweli, utawaona wengi wabakia nyuma. Allah Allah, ibadallah. Na zaidi ahli sunna, tukiwacha sisi sunna, twamtarajia nani aifufue sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mujtama ambao umejaa makhurafi, umejaa sufia adhullal, ambao kazi yao ni kuua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwapinga vikali wanaolingania watu katika kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Allah Allah bi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, tuhuishani sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na tufishe bid'a zinazozuliwa na watu bila dalili katika Qur'an wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala ibadallah, shammiru, ndio wakati wa kuanza kujiandaa kwa ajili ya Ramadhan. Tukithirisha somo katika mwezi wa Shaaban, tukithirisha kuisoma Qur'an katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu mbele yetu kuna mwezi wa Ramadhani. Na wallahi, ikiwa nafsi yako hukuiandaa kwa ajili ya ibada, wajidanganya ndugu yangu Muislamu. Ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifka fi shidda, mtambue Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yako ya kawaida, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutambua na kukusaidia katika shida. Na ndio ukaona wengi katika watu mwezi wa Ramadhani unapoingia, haswa ibada ya tarawih, utawaona kumi la mwanzo wana bidii, likiingia kumi la pili hao hawako katika salatu tarawih. Kusoma Qur'an siku ya kwanza utamwona mtu ana bidii, kila masiku anaposonga mbele azidi kupungua nguvu ya kufanya ibada, Na nafsi huwezi kuipeleka vile unavyofikiria wewe. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza kufunga kwa wingi katika Shaaban, sababu tuiandae nafsi yetu kwa ajili ya kufanya ibada kubwa ya mwezi wa Ramadhan. Walhamdulillahi rabbil alamin.